Baada ya kuona kuwa Yazidi wanatueleza ukhalifa wake ulikuwa sahihi, aliachiwa uongozi ukhalifa na baba yake ambaye ni sahaba. Yazidi alipewa ukhalifa na sahaba na akapewa bai'a na masahaba 60 kama walivyotueleza. Ikawa sasa ukhalifa wake ni wa kisheria kwa mujibu wa sheria na kanuni wa dhehebu ya Kisuni. Na Ibn Taymiyyah anatueleza kuwa Muawiya na Yazidi ni katika wale makhalifa 12 ambao wanawaeleza katika kitabu cha Taurati na bishara katika hadithi za Bwana Mtume. Sasa sikiliza maneno wanataka kutueleza hivi sasa, uone kinachopatikana katika dhehebu la Kisuni. Katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha Dhahabi juzu ya 4, tahqiq Shuaib al-Arnaut, katika ukurasa wa 37, Adh-Dhahabi anasema qultu, akimweleza Yazid kama Yazid alikuwa kana qawiyan shujaan, kwamba Yazidi alikuwa mwenye nguvu, alikuwa kawi, alikuwa ni shujaa, dha ra'yin wa hazmin wa fitana wa fasaha wa lahu shi'run jayyidun. Kisha anasema wa kana nasibiyan, kwamba Yazidi alikuwa nasibi. Nasibi ni nani? Masuni wana makhalifa ambao ni annawasib. Huyu Yazidi kwamba alikuwa ni nasibi. Nasibi ni nani? Wanatueleza chini kwa Shuaib al-Arnaut ya kusema minan nasibiya wa humul munafiqun almutadayyinun bibughdhi Ali, ya kusema manawasibu ni wale munafikun, ni wale wanafiki ambao dini yao ni kumchukia Imamu Ali, dini yao ni kuwachukia kizazi cha Bwana Mtume, Ahlul Baiti. Masuni wanao viongozi wenye kuwachukia kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Yazid wanatueleza kwamba ni nasibi. Nasibi ni munafikun. Masuni wana viongozi ambao ni manawasib, viongozi ambao ni munafikun. Ndio huyu wanatueleza ya kusema ya kwamba ni khalifa katika makhalifa 12 ambao wametajwa katika kitabu cha Taurati. Hivi Mwenyezi Mungu anambashiria Ismail kupata watukufu 12 akiwemo yule ambaye ni munafikun nasibi, akija baadaye atakuja kuwa kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Hivi kweli ndiyo dini? Hivi ndiyo dini ya Kisuni? Tizama katika kitabu, wanatueleza katika kitabu hiki cha Dhahabi katika ukurasa wa 38 wanatueleza iftataha daulatahu bikatli shahidi al-Husain. Hapa wanamuita shahidi, kule wanakataa kwamba si shahidi. Hivi ndio Usuni. Wanatueleza kwa Dhahabi ya kusema ya kwamba uongozi wa Yazidi kaanza uongozi wake na mauaji ya al-Imamu al-Husain, mtoto wa Bwana Mtume, kiongozi wa Masuni, khalifa wa Masuni, kaanza uongozi wake na mauaji ya al-Imamu al-Husain. Wakhtatamaha biwaqi'ati al-Harra, akamaliza uongozi wake na waqi'ati al-Harra. Tukio ukiisoma utakuta ni maajabu juu ya maajabu katika uvamizi, vita ambavyo alipiga watu wa Madina, hivyo hivyo pia Maka. Huyo Yazid, wanawake walipata mimba, yani wanajeshi wa Yazidi walikwenda kuzini kweli kweli, wanawake wa Kiislamu wakazaa watoto wa uzinifu, wajue baba zao ni kina nani. Huyo ndio Yazid. Sawa, ndio wanatueleza nukta ambayo tunayo. Alianza uongozi wake kwa mauaji ya Imamu al-Hussein. Nani huyo? Kiongozi wa Masuni Yazid. Ukija katika kitabu Sharhul Aqaid Nasafiya, ni kitabu cha Al-Allama Saaduddin Mas'ud ibn Umar At-Taftazani, wanatueleza hivyo katika tahkiki yake Al-Ustadh Aliyu Kamal katika ukurasa wa 149 anatueleza mwandishi wa kitabu, wa ba'dhuhum, na baadhi ya maulama, atlaqa la'na alayhi lima an kafara hina amara bikatli al-Husayn radhiyallahu anhu. Baadhi ya maulama wa Kisuni wanasema kwamba Yazidi ni mwenye kulaaniwa, wanamlaani kwa ukafiri wake. Yazidi kawa kafiri. Kwa maneno tunayosoma kutoka katika kitabu cha aqida, si kitabu cha historia, ni kitabu cha aqida, kinaeleza kwamba Yazidi kafiri na ukafiri wake pindi alipotoa amri ya kuuawa Imamu Hussein.
Sawa? Sasa we fikiria, wamesha kutueleza kwamba ukhalifa wa Yazidi ni ukhalifa sahihi, aliachiwa na baba yake ambaye ni sahaba na akapewa bai'a na masahaba, na Yazidi ni moja katika makhalifa 12 wa Kisuni, bishara yao katika Taurati, bishara yao katika hadithi ya Bwana Mtume kama tulivyoona katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, kitabu Minhaji Sunna. Ndio huyu wanatueleza kuwa tena Yazidi ni kafiri kwa kutoa amri ya kuuawa Imam Hussein. Wanasema wattafaku, maulama wanafikiana ala jawazi la'ani, ala jawazi la'ani ala man qatalahu. Wanaafikiana maulama wa Kisuni kumlaani yule ambaye kamuua Imam Hussein, au amara bihi, au ambaye katoa amri ya kuuawa Imam Hussein, au ajazahu, ama kajuzisha, au radhiya bihi, au karidhia. Hawa wote wanastahiki laana. Rudi katika ziara tunaisoma sisi, ziara tu Ashura, utawakuta kwa majina na wale wote ambao wanasapoti wameridhia, wote wanalaaniwa. Sawa? Kisha nasema, anaendelea kusema walhaqu, mwandishi wa kitabu At-Taftazani, walhaqu anna ridha Yazid, na hakika kama ridha ya Yazidi bikatli al-Hussein wastibsharahu bidhalik wa ihanata ahli baiti nabii alayhi salam. Anasema ya kwamba Taftazani anasema ya kwamba haki ni kwamba kuridhia kwa Yazid kwa kuuawa Imam Hussein na kufurahi kwake na kufurahi kwa Yazidi, na yeye pia Yazidi huyu kuwafedhehesha kizazi tukufu cha Bwana Mtume, mimma tawatara maanahu, ni jambo ambalo ni mutawatir, huwezi kuliwekea shaka. Yazidi alitoa amri na karidhia kuuawa kwa Imamu Husaini na kafurahi kwa hilo na kaidhalilisha, kuifedhehesha familia tukufu ya Bwana Mtume. Kitabu cha aqida hiki cha Masuni, kitabu cha aqida cha Masuni. Hivi unasikia kuna siku wanakusomea maneno haya katika mimbari za mashekha wa Kisuni, mawahabi hawa na wengineo? Hamna, ni kipenzi wao Yazidi. Vipo vitabu, na siku za nyuma nikaona kabisa huko Saudia kuna barabara kubwa wameitengeneza nzuri, jina ya barabara hiyo ya boulevard hiyo ni Yazid ibn Muawiya. Kipo kitabu kimeandikwa Yazid ibn Muawiya khalifatun madhlum, kwamba Yazid ni khalifa mwenye kudhulumiwa. Nafata ndio hivyo hivyo. Pia kuna kitabu kingine Mi'atu udhamai ummati lislam ghayyaru majra tarikh. Kitabu hiko anamtetea kabisa Yazidi, anamtetea ajib. Hata ule bwana mwenye kitabu hiko ana maneno mazito kweli kweli. Katika ukurasa wa 211 wa kitabu chake huyo bwana anaeleza ya kusema ya kwamba walhaqika annani wa in kuntu uhibbu alqaida alislami alazim Yazid ibn Muawiya li shakhsihi fa inna difa'i anhu fi hadhihi alkalimati laysa bidafi'in shakhsi abada walakinnani udafi'u an hadha ar-rajul likay udafi'a an tarikh hadhihi al-umma alladhi zayyafahu al-a'da'u bisuratin kabira wa likay udafi'a an sahabati alladhina bay'uhu. Ukirudi nyuma ndio unakuta maneno yake anasema fa ana ushhidu Allah bi annani min ahli sunnati wal jamaa wa ana ushhidu Allah azza wa jalla bi annani uhibbu Yazida. Hawa ni mawahabi, maneno yake yako wazi, lakini nipo katika kitabu cha aqida cha Taftazani. Kisha anaeleza ya kusema ya kwamba wa in kana tafasiluhu ahada fanahnu, anasema fanahnu la natawakafu fi sha'nihi, kwamba sisi si kwamba tupo kuelezea tu harakati mambo aliyafanya Yazidi kwamba ni mazuri au ni mabaya, bal fi imanihi, bal tatizo ni katika imani ya Yazidi. Al-Alusi katika Ruhul Maani, tutakuja kuyasoma maneno ya Al-Alusi, atakuja kueleza katika imani ya Yazidi, vipi imani ya Yazidi. Kisha Taftazani anasema hivi, la'natullahi alayhi, laana ya Mwenyezi Mungu imwendee Yazidi, wa ansarihi wa awanihi, wale wote ambao walimsaidia Yazidi kufikia kumuua Imam Hussein, Mwenyezi Mungu awalani. Yazid ni kina nani ambao walimsaidia? Ni wale walimpa uongozi. Wale ambao walimpa uongozi kina nani? Unaanza na baba yake ambaye ni Muawiya, kisha na wale masahaba 60 ambao walimpa bai'a, Na matabiun, hao ndio waliomsaidia Yazidi, wa ila asingekuwa na nguvu ya kumfikia Imam Hussein. Mnawalaani watu lakini hamjui kina nani ambao mnawalaani. Sawa, tuende tuseme maneno ya Al-Alusi katika Ruhul Maani, tumalizane malizane kabisa na huyu Yazidi katika madhehebu ya Ahlu Sunna. Kuna wale wanamlaani kabisa na kuna wale wanamtetea Yazidi na kuna wale ambao wanamtetea isipokuwa ni mawahabi. Mawahabi hawa mnaita kwamba ni masalafi, ndio wale ambao wengi sana katika wao wako bega na bega, bega kwa bega na Yazidi na Muawiya. Lakini kidogo tu utawapata wale ambao ni Ashaira, masufi wale utawakuta kabisa wanamsema vibaya kabisa Yazidi, hawako radhi hata kidogo naye. Lakini kiujumla Yazidi ni khalifa katika makhalifa wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, na alitoa amri kama tulivyoona ya kumuua Imam Husaini, na amri hiyo ikatekelezwa na wafuasi wake Yazidi. Tupate kumalizana kabisa na Yazidi kupitia maneno ambayo yamo katika kitabu cha Ruhul Maani cha Al-Alusi, chini ya aya ya 23 Suratu Muhammad katika ukurasa wa 199. Anasema waqad jazama bikufrihi, wanamsema Yazidi hapo, waqad jazama bikufrihi wasarraha bila'nihi jama'atun min al-ulama'i minhum al-hafidh Nasir as-Sunnati Ibn al-Jawzi wasabaqahu al-Qadhi Abu Yu'la au Ya'la wa qala al-'allamatu at-Taftazani la natawaqqafu fi sha'nihi bal fi imanihi la'natullahi ta'ala alayhi wa ala ansarihi wa a'wanihi wa mimman sarraha bila'nihi al-Jalal as-Suyuti alayhi rahma. Al-Alusi ananukuu msimamo wa baadhi ya maulama wa Kisuni juu ya Yazid na kueleza kuna wale ambao wanasarih katika kueleza ukafiri wa Yazidi kwa kitendo alichokifanya cha kumuua Imamu al-Hussein mtoto wa Bwana Mtume, na kusema anastahiki kulaaniwa. Wanasarih katika kumlaani. Katika maulama hao Ibn al-Jawzi na Al-Qadhi Abu Yu'la au Ya'la na At-Taftazani, kisha na Jalalu Suyuti naye pia hivyo hivyo anasarih katika kumlaani Yazid kwa kitendo cha kumuua mjukuu wa Bwana Mtume, kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Katika kabla ya kwenda kusoma katika ukurasa wa 200 ndio utajiuliza sasa msimamo wa hawa maulama ambao tunawasoma hapa hivi wakieleza kuwa Yazidi ni kafiri ambaye ni khalifa wenu nini masuni, Yazidi kuwa ni kafiri, kuwa ni munafikun, kuwa ni nasibi, wanamlani. Iwe vipi wamlani hali ya kuwa unaona hawa maulama nini mashekhe zenu, si maulama, hawa mashekhe zenu katika mimbari zao na misikiti zao, ikifika mwezi wa Muharram wanasema mashia mashia. Iwe vipi mashia ndio wahusike, afu maulama wakubwa wa Kisuni wakimlaani Yazid? Tumieni akili, hata ikiwa kama mmerogwa, sio kama mmerogwa ndio ifikie mpaka akili inakosa kufanya kazi katika nukta kama hii ya kusema iwe vipi, iwe vipi, iwe ni kundi fulani wanafanya jambo afu nini waanze kumlaani kiongozi wenu, tena katika viongozi ambao bishara yao katika kitabu cha Taurati, katika watu ambao wametajwa katika Taurati na maneno ya Bwana Mtume, mnamlaani kiongozi wenu Khalifa Yazidi. Ajib. Katika ukurasa wa 200 anatuambia Al-Alusi, anasema wa Abu Bakari Ibn al-Arabi al-Maliki. Huyu bwana Ibn al-Arabi al-Maliki katika ni mmoja katika maulama wa Kisuni katika dhehebu ya Imam Malik. Al-Alusi anamwombea dua mbaya kabisa akisema alayhi min Allahi ta'ala ma yastahiqu, kwa sababu huyu bwana Ibn al-Arabi al-Maliki alisema ya kwamba Hussein kutila bisayfi jaddi, kwamba Hussein aliuawa kwa silaha ya babu yake, yani kwa sheria ya Bwana Mtume. Ndiyo hapo mliona katika nini, huyo bwana Taha Dailami alisema sheria hadithi wanao katika kitabu cha Muslim, wakipewa bai'a makhalifa wawili, yule wa mwisho uweni uweni. Kupitia hayo maneno ndio kuna baadhi ya maulama wa Kisuni wanasema ya kwamba Hussein aliuawa kwa sheria ya babu yake, wakimpa sheria Yazidi kitendo alichokifanya, kwamba hivi ndivyo mafunzo ya Bwana Mtume alivyosema. Sasa anaeleza ya kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amulipe kile ambacho anastahiki huyu bwana Ibn al-Arabi. Kisha anasema walahu min aljahalati muwafiqun ala dhalik, kuna watu pia Wanaafiki wanakubali maneno ya Ibn Arabi al-Maliki. Al-Alusi anawaita kuwa ni wajinga hao. Kisha anasema kwa kumnukuu Ibn al-Jauzi alayhi rahma katika kitabu Asirul Masnun. Ibn al-Jauzi anasema katika kitabu chake, min al-i'tiqadati al-ammati allati ghalabat ala jama'ati al-muntasibina ila sunna ay yaqulu, katika zile mu'taqadati aqida wanazo baadhi, tena ni wengi katika nini ni hawa jamaa wa kisuni hawa masuni, ya kusema ya kwamba inna Yazida kana ala sawab, kwamba Yazidi alikuwa na sheria, alikuwa katika haki. Wa inna al-Husaina akhta fi al-khuruj alayhi, Husain alikuwa amekosea, ilibidi akubali bai'a wa khalifa, atoe bai'a kwa Yazidi. Ndio anasema walau nadharu fi siyari la'alimu kaifa uqidat lahu al-bai'a wa ulzima an-nas biha. Mkifuatilia vizuri katika nukta ya kufuatilia, ndio nini masuni hamtaki kufuatilia, wanawasikiliza wale wenye mimbari wale, wakisha sema basi kwenu ndio inakuwa ilmu. Mkifuatilia anasema mtajua bai'a ya Yazidi ilikuwa vipi na watu walilazimishwa vipi kukubali uongozi wake. Sawa? Ndio anasema walaqad fa'ala fi dhalika kulla qabihin, Yazidi ameshafanya yaliyokuwa mabaya kabisa. Thumma law qaddarna sihhata aqdi al-bay'a faqad badat bawadin kulluha tujibu fasakha al-aqdi, hata endapo tukikadiria kwamba bai'a ukhalifa wake ulikuwa sahihi, lakini kuna yale aliyafanya maovu mabaya ambayo yamebatilisha ukhalifa na uongozi wake. Wala yamilu ila dhalika illa kullu jahilin amiyil madhhab yadhunnu annahu yaghidhu arrafidha. Na mtu hawezi kuzungumza maneno haya kumpa sheria Yazidi, maneno ya kumpa sheria Yazidi kwamba alichokifanya kuwa ni sahihi, isipokuwa wajinga ambao hawajitambue, wajinga wanafanya hivyo kuona kwamba wanawakomesha, kuwaumiza mashia ambao anasema hapa marafidha. Ajib. Kisha anasema hadha wa ya'lam min jami' ma dhakara ikhtilaf an-nas fi amrihi faminhum, yani anaweza kueleza msimamo wa masuni. Faminhum man yakulu, kuna masuni wanasema huwa muslimun asi, kwamba ni muislamu mwenye kuasi bima sadara minhu ma'al itrati tahira, ni muislamu lakini mwenye kuasi kutokana yale aliyafanya kutokana na kizazi aliyafanya kwa kizazi cha bwana mtume toharifu. Lakin la yajuzu la'nuhu, haijuzu kumlani. Kuna kauli ya wengine. Wa minhum man yakulu, kuna wale ambao wanasema huwa kadhalika, kwamba ni muislamu. Wayajuzu la'nuhu ma'al karaha au biduniha, lakini ni makuruhu kumlani Yazidi. Hao wote ni masuni wanamueleza kuhusiana na khalifa wao Yazidi. Wa minhum, na kuna wanaosema huwa kafirun, kwamba ni kafiri, Yazidi ni kafiri, mal'unun, mwenye kulaaniwa. Wa minhum man yakulu, kuna wale ambao wanasema innahu lam ya'si bidhalika, kwamba hakuasi. Hii zote ni ikhtilafu zipo katika upande wa masuni kuhusiana na Yazidi kwa kumuua au kuua kizazi tukufu cha bwana mtume. Msiwasikilize watu wanaongea kwenye mimbari huku na kule, wanawadanganyeni, wanawaroga roga tu, msijue haki na ukweli. Hivi ndivyo kiongozi wenu Yazidi wanavyomueleza katika vitabu. Kisha wanasema wala yajuzu la'nuhu, hii ni kundi wapo wenye kuandika na vitabu. Kisha wanasema waqailu hadha yanbaghi ayuna yunadham fi silsilati ansari Yazid. Ibn Jauzi anasema mwenye kusema kwamba Yazidi alikuwa yuko sawa, ibidi kumlaani na si kafiri, hajaasi, basi huyu inabidi kumjalia katika wafuasi wa Yazidi. Kisha Alusi anasema wa ana aqul, na mimi nasema sasa. Al-Alusi anatoa kauli yake sasa, alladhi yaghlibu ala dhanni anna al-khabitha, kwamba Yazidi ni khabithi, kwamba huyu Yazidi ambaye ni khabithi, lam yakun musaddikan birisalati nabii, hakuwa mwenye kusadikisha utume wa bwana mtume Muhammadin. Fata vizuri maneno ya Al-Alusi, anamwita Yazidi kuwa ni khabith. Huyu khabithi Yazidi ndiyo khalifa yule ambaye aliachua uongozi na Muawiya na kupewa bai'a na masahaba 60 na ukhalifa wake, ama yeye mwenyewe mwenye kubashiriwa katika kitabu cha Taurati na hadithi ya bwana mtume. Ajibu. Anasema huyu khabith Yazidi hakuwa mwenye kusadikisha utume wa Bwana Mtume. Wa anna majmua ma faala, jumla ya yale yote Yazidi kafanya, maa ahli lharamillah, kwa yale aliyofanya kwa watu waliopatikana Makka, sawa. Wa ahli harami nabii, na yale aliyafanya kwa Ansar, watu wa Madina, sawa, alayhi salatu wasalam, wafasi wa Bwana Mtume, yani watu ambao walikuwa wanapatikana kule Madina kwenye haram ya Bwana Mtume, na yale pia aliyafanya maa itratihi tayyibin at-tahirin. Ajib. Hao ni wataharifu. Na yale Yazid aliyafanya kwa kizazi taharifu cha Bwana Mtume fil hayati wa ba'da al-mamati, haya yote aliyafanya Yazidi. Wama sadara minhu minal makhazi, na yale yote laisa biadhafi dalalati ala adami tasdiqihi min ilqai waraqatin min almushaf sharif fi qadar. Maneno mazito sana. Sikuwa nikitegemea kwamba Al-Alusi anaweza akawa na msimamo mzito mzito wa Yazidi kwa maneno ambayo ameyatamka katika kitabu chake cha tafsiri Ruhul Maani, kufikia kumuita Yazidi khabithi, kumuita kuwa ni kafiri, hakuwa mwenye kuamini. Na ndiyo maana kuna abiyat ambazo kaziweka ambazo ni za Yazidi alizozisoma hizo abiyati, akisema katika abiyati zake Yazidi: laita ashyakhi bibadrin shahidu jazaa al-khazraj min waqa'a al-asal qad qatalna al-qarma min sadatikum wa'adalna maila badrin fa'tadal faahallu wastahallu farhan thumma qalu ya Yazidu la tushal lastu min khandafa in lam antaqim min bani ahmada ma kana fa'al la'ibat Hashim bil mulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Haya ni maneno pia wameweka katika vitabu mbalimbali, Al-Alusi anayaweka. Ukienda katika As-Sawa'iqul Muhrika ameyaweka, ambayo yamethibiti kabisa maneno haya kutoka kwa Yazidi, akieleza katika abiyati zake kwamba mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala ilikuwa ni malipo na kisasi cha wale mababu zake waliouawa katika vita vya Badri. Katika vita vya Badri kuna mababu zake wa Kikureishi waliuawa, na mwenye aliwaua katika hiyo vita hiyo ni Hamza na Imamu Ali. Kwa hiyo Yazidi anakuja kuyalipiza katika kizazi cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala. Anaeleza laiti mababu zake wangelikuwa hai wakiyaona yale ambayo ameyafanya Yazidi kwa kuwaua kizazi cha Bwana Mtume, wangempongeza Yazidi kabisa kabisa. Na anapinga kabisa Yazidi ya kusema Banu Hashim walichezea ufalme, utume wa Bwana Mtume wao waliona kwamba ni ufalme, kwa sababu Yazidi alikuwa ni mfalme wa pili baada ya baba yake, na kueleza hakuna habari yoyote iliyokuja wala wahai hakuna. Ndiyo maana Al-Alusi alisema katika maneno yake ya kusema ya kwamba huyu khabith Yazidi lam yakun musaddikan bi risalati nabii, hakuwa mwenye kuamini risala, utume wa Bwana Mtume. Huu ndiyo Yazidi na maneno yake, na ndivyo walivyomweleza maulama wa Kisuni katika vitabu kuwa ni kafiri, ni khabithi na mwenye kustahiki laana kwa kuua kizazi tukufu cha Bwana Mtume katika uwanja wa Karbala. Haya ndiyo maneno yamo katika vitabu na ni maneno ya haki na ukweli kwenye mahali pake. Tunamalizana na Yazidi aliyekuwa khalifa katika zama hiyo, khalifa wa Kisuni. Tutaingia sasa kueleza wale ambao walipokea ujumbe wake na kazi walioifanya. Shukran.